Na kurejesha hapa jijini Nairobi ambapo kwa sasa tunaelekea moja kwa moja hadi ofisi kuu za Umoja wa Kimataifa ambako na mwenzangu George Maringa ambaye anahudhuria kongamano pale. George Maringa, hujambo, na labda ili kongamano linahusu nini na ni yapi umeweza kukusanya kufikia sasa?
Naam, sijambo na asante sana Nick. Sijambo kabisa na nipo katika ofisi ya Umoja wa Kimataifa hapa nchini UN ambapo lipo ofisi zake zipo Gigiri hapa jijini Nairobi, na kama ulivyosema ni kongamano la tatu la mazingira ama ukipenda United Nations Environmental Assembly ambalo ni kongamano la tatu. Na kwa muda mfupi uliopita kama hivi dakika 45 zilizopita ni kwamba Rais wa Umoja wa Mataifa ama United Nations General Assembly Miroslav Lajčák amefungua kongamano hilo rasmi. Kukawa na hotuba kadhaa kutoka kwa waziri wa mazingira Judi Wakhungu. Tukawa pia na yule anaitwa mwenyekiti ama rais wa kongamano hili, rais wa UNEA, pia ametoa hotuba zake. Na hivi sasa kule ndani kwenye ukumbi ni kwamba mataifa yanatoa hoja zao jinsi ambavyo yanaweza kuepukana na uharibifu wa mazingira ama ukipenda climate change na degradation. Na kwa hivi sasa Nick, niliposimama nipo katika mojawapo ya hema nyingi zilipo hapa Gigiri za maonyesho ya kutunza mazingira, na aliyesimama kando yangu sasa hivi ni ndugu ama kaka mmoja kutoka Burkina Faso, na unavyoona amelivaa kama unavyoona amevaa nguo ambayo imetengenezwa na plastiki. Amini usiamini, hizo ni nguo ambazo zimetengenezwa kwa plastiki ambazo zimesafishwa ama zile waste plastics kisha zikasafishwa na kutengeneza hiyo nguo unayoona ameivaa. Hivi sasa nitamuuliza maswali madogo mawili matatu hivi, afu kisha nikuonyeshe yanayoendelea hapa katika hema. Thank you very much for joining us. So start by telling us what's your name and what exactly do you do?
I'm Yasia Sawadogo, and I am from Burkina Faso. And we work on waste recycling. So you know that waste is what we reject, and work on what everyone rejects need commitments. So work on waste domain is seen like socially devaluing. So our action is to reverse this perception. So we use plastic waste to make clothes, to make shoes, to make tables, to make bags. Yeah.
Okay, so how much is this outfit and how much did it cost you and how much would you sell it into the market
The cost in terms of dollars to sell this one, it's the cat, the coat, the pant, and a shoes.
in terms of dollars?
It costs $200.
Okay.
Yeah.
Okay, fine, thank you. Nick, kama unavyoona hapa na watazamaji wetu pia kwamba ni hapa kuna begi pia lililotengenezwa na unaona liko sawa ama linaenda ile ama ukipenda lina match sana na hiyo nguo aliyovaa, hiyo suti, na wanatumia hizi plastiki wanazopata wanatengeneza tuseme material kama hii, ndipo wanakata na kushona nguo kama hiyo uliona hapo. Hii iliyo hapa pia ni meza iliyotengenezwa kwa plastiki, kama unavyoona vizuri hapo, na vitu vingine hapa vilivyo hapa kama begi zingine zilizo hapa pia zimetengenezwa kwa plastiki. Kuna hili nyingine la mtoto pia msichana, kuna hivi viatu, kuna hili sketi hapa na kuna top ya juu ama blausi. Haya basi, Nick na watazamaji wetu nitawazungusha kidogo kwenye hema hii, nionyeshe baadhi ya maonyesho ya kutunza mazingira, kwamba unaweza ukafanya mambo mengi bila kutunza mazingira, ama ile tunaita alternatives za plastiki ambazo zinasaidia kutunza mazingira. Kunazo pale. Hii ni hema ambayo ina mashirika mengi yanayoonyesha jinsi unavyoweza kutunza mazingira. Tukizunguka hapo kuna kampuni moja inaitwa Weibo na kuna pia Ant Financial. Na nyuma yangu mwenzangu Kibet anaweza kutuonyesha hivi viti hapa ambavyo vimetengenezwa kwa mbao, na unaona kuna jamaa pale amejibarizi kabisa, anajibarizi na anatumia tarakilishi yake. Hivi ni viti vilivyotengenezwa kwa mbao unavyoweza kutumia pale nyumbani kwako mtazamaji. Kwa hiyo ni maonyesho mengi yaliyo hapa na Unaona pia kuna vitu unavyoweza kutumia katika eneo la kujibarizi ama pa kupatia burudani. Nyuma yangu hapa kuna Safaricom ambapo wanatumia zile tunaita M-Kopa Solar ambazo ni alternative ama inaweza kutumiwa badala ya ama ni njia mbadala ya stima. Tukizunguka pale, mtazamaji, ningependa kukuonyesha kwamba ukija hivi ukiniandama pia hapa kuna Intel ambao wanatengeneza tarakilishi ambazo haziharibu mazingira ama ukipenda tarakilishi zinazoweza kunufaisha mazingira na ambazo kama wewe ukitumia ama matumizi yake akikufaidi, ukimaliza kuitumia hiyo tarakilishi, ukitupa haitaweza kuharibu mazingira. Tukija upande huu, nataka mtazamaji na Nick nikupeleke uone haya yaliyo hapa, na la msingi mno nililoona la kufurahisha kabisa ni baiskeli hizi, mojawapo ya baiskeli hizi ambazo zinaitwa Beijing Mobike Technology, ambazo zinaweza kutumiwa mbadala kama njia mbadala ya magari. Unajua kuwa magari hutoa moshi ambao unaweza kuharibu mazingira, na hivi sasa nitazungumza na jamaa mmoja hapa ambaye atatueleza jinsi ambavyo baiskeli hii inanufaisha mazingira na umuhimu wake. Thank you very much, sir, for joining us. Tell us your name and what exactly do you do with these bikes?
You're welcome. Yeah, so I'm Steve Milton. I work for Mobike, and we're here at the UN here in Nairobi to showcase our Mobike, which is the world's largest and first bike sharing company. The concept of this bike is that we put in cities, they reduce the number of car rides, so reduce congestion, and then, of course, then reduce pollution. For a city like Nairobi, of course, is a very big issue. So we're launching these around the world, and we're showcasing them here in Nairobi today.
Okay, fine. And how cost effective is this, or is it how effective or different is this bike from other bikes?
So the bike itself is a very simple bike, which is what its magic is. It's really a bike itself. And what you do, I can show you if you'd like to show you what you do with your phone is, you very simply open the Mobike app, and then when the app starts, you unlock the bike by scanning the
QR code.
QR code. Just take a few minutes for it to, and then it'll unlock itself here in a few minutes.
Okay.
I hope it will anyway.
All right.
And then, of course, you just get on the bike itself, and then you ride off. And once you finish, you then lock the bike up, and then someone else can share it with you. So let me just scan that code again.
Okay. Kindly scan it again.
Oh, it's always on a live demonstration that it might not work, but let me just try it. So, but it's a very innovative concept, and the goal is to have people ride bikes more, improve lifestyle, and really help cities reduce congestion.
Okay. And how much is this in the market? Haya basi, umeona mtazamaji, baiskeli limefunguka na tukiondoa ni kwamba likishafunguka unalitumia na unaweza ukalipanda na linasonga. Naam, hivyo. Na bila shaka Nick, hayo ni baadhi ya mambo yanayoendelea hapa katika afisi za Umoja wa Mataifa Gigiri, na nitarejesha kwako studio, Nick.
Naam, shukran sana Bwana Maringa ukiripoti kutoka Gigiri. Bila shaka taarifa pale za kupendeza, na hasa ikizingatiwa kwamba bado kama nilivyoona kwenye gazeti letu la The Standard ni kuwa tayari bado watu hawajaweza kuondoa zile karatasi za plastiki kwenye matumizi. Baadhi yao ama wengi wao bado wangali wanatumia hizo karatasi, mtazamaji, na jambo la kuhuzunisha kwamba Wakenya hawataki kabisa kuangazia mazingira yetu, na ndio tulikuwa tumekuuliza ni yepi